Na taarifa tulionayo hivi sasa inatoka mkoani Iringa ambapo jeshi la polisi mkoani Iringa linafanya uchunguzi au upelelezi dhidi ya watuhumiwa wa wizi wa fedha za Kitanzania kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 2 mali ya kampuni ya SELCOM PAYTECH Limited, ambapo wakala wa Selcom aitwaye TYSON KASISI wa mkoani Iringa kupitia huduma ya Selcom Pay isivyo halali alihamisha fedha kwenda nambari mbalimbali za simu kisha kuchukuliwa taslim kupitia wakala wa huduma za kifedha za mitandao mbalimbali ya simu pamoja na akaunti za benki. Wizi wa fedha hizo ulifanyika kwa njia ya mtandao katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Iringa, Dar es Salaam pamoja na Morogoro kati ya tarehe 9 Novemba 2021 hadi tarehe 27 Novemba 2021 baada ya wakala huyo TYSON KASISI kufanikiwa kuchezea mfumo wa kielektroniki wa Selcom Pay ambao unamilikiwa na kampuni ya SELCOM PAYTECH Limited. Wakala huyo kwa njia ya udanganyifu alianza kujitumia fedha pamoja na kuwatumia watu wengine kwa kushirikiana na genge lake la uhalifu, na walifanikiwa kuiba kiasi hicho cha shilingi bilioni 2 na milioni 1 na 29,856. Jeshi la polisi mkoa wa Iringa limefanikiwa kukamata au kuokoa fedha taslim kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 900 kutoka kwa watuhumiwa na washiriki wa uhalifu huo ambao walipokea sehemu ya fedha hizo kwa ajili ya kuzificha katika maeneo mbalimbali ikiwemo makazi na shambani. Aidha, kiasi cha fedha za Kitanzania zaidi ya shilingi milioni 121 zimezuiliwa katika moja ya benki za biashara mkoani Iringa ikiwa ni mazalia ya uhalifu. Upelelezi ambao umefanyika mpaka sasa umebaini kuwa genge la uhalifu wa wizi wa fedha za Selcom uliongozwa na watu watatu ambao ni TYSON KASISI, Patrick Chalamila na Evaristo Chalamila ambao wamebainika kuwa wanufaika wakuu wa uhalifu huo. Alikadhalika, mali ambazo ni mazalia ya uhalifu zimekamatwa na kuhifadhiwa ikiwa ni magari manne yenye thamani ya shilingi milioni 303 ambayo ni Scania yenye jina la mtuhumiwa Patrick Chalamila kwa thamani ya shilingi milioni 128, lakini Mitsubishi Fuso usajili namba T 796 DXV yenye jina la mtuhumiwa TYSON KASISI kwa thamani ya shilingi milioni 75, lakini pia gari la tatu ni Toyota Harrier lenye usajili namba T 719 DXX yenye jina la mtuhumiwa TYSON KASISI kwa thamani ya shilingi milioni 72, na la nne Nissan Juke lenye usajili namba T 605 DXV yenye jina la mtuhumiwa Patrick Chalamila kwa thamani ya shilingi milioni 28. Pia wamekamata gari Toyota ST yenye namba za usajili T 576 DRN mali ya Patrick Chalamila ambalo lilitumika kufanikisha uhalifu wa kusafirisha fedha za wizi kutoka Madibira wilayani Mbarali na Ilula wilayani Kilolo kwenda kuzificha Kilombero mkoani Morogoro. Ushahidi uliokusanywa mpaka sasa umetosha kuwafikisha watuhumiwa 10 mahakamani kujibu tuhuma zinazowakabili kwa makosa ya kuongoza genge la uhalifu na kujipatia fedha kwa ajili ya udanganyifu. Jeshi la polisi linatoa wito kwa wananchi kushirikiana na jeshi la polisi katika kutoa taarifa mapema za viashiria vya uhalifu wakati wote, taarifa ambayo imetolewa na Alan Bukumbi, huyu ni kamanda wa polisi mkoa wa Iringa. Kama ambavyo umeweza kusikia, kiasi hiko cha fedha kimeweza kukamatwa kutokana na wizi wa fedha za Kitanzania zaidi ya bilioni 2. Unaweza kutuambia kwenye comment section hapo chini ushauri wako ni upi, lakini pia pongezi zako kwa jeshi la polisi kwa kile ambacho wameweza kukifanya. Usisahau kusubscribe na kuturn on alama notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.